Kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Selemani Matola ameweza kurejea jijini Dar es Salaam, na taarifa rasmi kuhusu kurejea kwake katika klabu ya soka ya Simba ipo kama ifuatavyo. Kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Selemani Matola aliyekuwa visiwani Zanzibar kusoma kozi yake ya ukocha leseni A ya CAF iliyokuwa ikifundishwa na wakufunzi kutoka nje ya nchi, ametua jijini Dar es Salaam akiwa amemaliza siku zake 10 za kwanza darasani na kusema kwamba anaisubiri klabu ya soka ya Simba, anamaanisha kikosi cha klabu ya soka ya Simba kiweze kutoka katika mji wa Tanga na kuweza kurejea jijini Dar es Salaam ambapo walikuwa wakicheza mchezo wao dhidi ya Coastal Union jana ili aweze kuendelea na majukumu yake. Matola atakuwepo kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba kwa takriban ni miezi mitatu mfululizo, huku akiyafanyia kazi yale ambayo amefundishwa kwenye masomo yake huko Zanzibar, na baada ya hapo atarejea tena darasani kwa siku zingine 10 kwa ajili ya kuendelea na mafunzo ya ukocha, kuchukua leseni A ya CAF kwa ajili ya kuendelea kuboresha uwezo wake wa kuweza kukifua kikosi cha Simba Sports Club. Tunatarajia kuona mabadiliko makubwa kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba baada ya kocha Selemani Matola kuweza kurejea kwa hiyo miezi mitatu ambayo atakuwa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba akishirikiana na Juma Mgunda. Maoni yako ni yapi juu ya kocha Selemani Matola kuweza kurudi tena katika kikosi cha Simba? Je, kuna mabadiliko yote ambayo anaweza akayaleta baada ya hizo siku 10 kwenda kuchukua mafunzo ya leseni A ya CAF? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.